Jina la Bwana libarikiwe. Tunamshukuru Mungu kwa jioni tena hii njema ambayo ameifanya, nasi tunafurahi na kushangilia katika uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo ambacho tunacho ni kuweza kuifungua mikono iliyofungwa, kuifungua mikono iliyofungwa. Ezekieli 21:21. Nataka tupate msingi pale alafu tuweze kwenda mbele tunapoiombea mikono iliyofungwa. Ezekieli 21:21. Maandiko anasema, maana mfalme wa Babeli alisimama njia panda penye kichwa cha njia hizo mbili ili atumie uganga. Alitikisa mishale huku na huko, akaziuliza terafi, akayatazama maini. Katika mkono wake wa kuume alikuwa na kura ya Yerusalemu. Anasema kuviweka vyombo vya kubomolea, kufumbua kinywa katika machinjo, kuinua sauti kwa kupiga kelele sana, kuweka vyombo vya kubomolea juu ya malango na kufanya maboma na kujenga ngome. Kufanya maboma na kujenga ngome. Nilikuonyesha hapo na nikakupeleka pia katika kitabu kile cha Luka 19 mstari ule wa 41, akisema laiti ungelijua kwamba watu hawa wamepanga kukujengea boma. Na nikakufundisha hii yote ni vita ya mikono ambayo inafanyika, na huu uganga na uchawi unaofanywa juu ya Yerusalemu ni ili kuubomoa na kuharibu kabisa. Nikasema pale kwenye Yerusalemu jiweke kwamba ni kile kitu ambacho kinafanyika ili kukukwamisha. Sasa hautanielewa vizuri kama si nitakuonyesha huu mstari. Kamata tu Ezekieli 21, alafu twende Wafalme wa Pili 25:1 mpaka 7. Wafalme wa Pili 25:1 mpaka 7. Twende tu polepole. Ninachotamani ni wewe kuelewa ili ujue kitu ambacho unataka kukiombea. Wafalme wa Pili 25:1 mpaka 7. Wafalme wa Pili 25:1 mpaka 7. Maandiko anasema hivi: ikawa katika mwaka wa 9 wa kutawala kwake, katika mwezi huo, Nebukadreza mfalme wa Babeli akaja yeye na jeshi lake lote. Kumbuka kwenye Ezekieli anasema alifanya uganga kwanza. Alifanya nini? Uganga kwanza. Tunaelewana? Alifanya uganga kwanza kwenye njia panda. Ndipo akagundua kwamba anayenisumbua kwenye utawala wangu ni Yerusalemu. Tunaelewana? Kwa hiyo mimi ni mzime Yerusalemu ili nifanikiwe. Ndio kitu ambacho nilikufundisha nikasema ulimwengu wa roho uko namna hii. Unakuzima wewe uliobeba cha Kristo ili kumfanikisha yule mwenye agenda yake. Tunaelewana? Hivi mnanielewa? Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Asema mwaka wa 9 Nebukadreza mfalme wa Babeli akaja yeye na jeshi lake lote kupigana na Yerusalemu, akapanga hema zake kukabili, nao wakajenga ngome juu yake pande zote. Hebu sema wakajenga ngome. Wakajenga nini? Ngome. Kile ambacho Yesu aliwaambia alipouona mji kwamba watakuja watakujengea ngome. Sasa ndio hichi hapa, wamejenga nini? Ngome. Sasa wakishajenga ngome, nini kinatokea? Maana mtu yoyote ambaye amefanyiwa uganga na uchawi, baada ya kukamatika wanamwekea ngome. Sasa baada ya kuwekewa ngome, nini kinatokea? Utajuaje kwamba tayari biashara yangu wamewekea ngome, tayari uchumi wangu umewekewa ngome, Maana uganga na uchawi unapofanyika na mashambulizi yanapofanyika juu yako, wakikupata wanakujengea nini? Ngome. Si tunaelewana hapo? Anasema siku ya 9 ya mwezi wa 4 njaa ilikuwa nzito. Hebu sema njaa ilikuwa nzito. Njaa ilikuwa nini? Nzito. Kwa hiyo baada ya ngome ikafuata njaa. Baada ya ngome ikafuata nini? Njaa. Njaa nzito, sio ya kitoto. Sasa njoo tu na huo mstari, twende Isaya 35. Isaya 35. Isaya 35 ili nikuwekee connection hapo uweze kuelewa. Unapoomba ujue unaombea nini. Isaya 35. Sawa eh? Sasa shida inakuja. Anazungumzaje kwamba mikono imelegea alafu kitu kikawa kinyonge? Kuna uhusiano gani kati ya mikono na vitu? Mmenipata paka hapo? Mmenipata paka hapo? Kwa hiyo anza na ile flow kule kwamba ulifanyika uganga njia panda. Ulipofanyika uganga njia panda, watu wakajengewa ngome, watu wakabomolewa, njaa ikatokea, mikono ikafanywa hivi, kila kitu kikafanywa hivi. Nini nilichokuwa nataka ukione? Ninachotaka ukione ni mashambulizi ambayo yanafanywa kwetu na vitu vyetu kuzimwa. Wakati Mungu anazungumza na Zerubabeli, anamwambia mikono yako imeweka msingi. Ilikuwa ni kipindi ambako kulikuwa na vita na Israeli ilikuwa imetawaliwa. Maanake mji ulikuwa umebomolewa. Kwa hiyo hekalu linatakiwa lijengwe kwa upya. Tunaelewana? Kwa hiyo mahali popote vita ikiingia, maanake tukijengewa boma, anatafutwa mtu wa kuweza kujenga tena. Si tunaelewana? Si tunaelewana? Kwa hiyo hichi ndo kipindi ambacho Zerubabeli anaingia kwenye kujenga. Sasa kabla hatujatafakari Zerubabeli kidogo alivyokuwa anajenga, twende Ezra 4:2. Ezra 4:2. Kwa nini Mungu anasema mikono ya Zerubabeli imeweka misingi na hii mikono itamaliza? Twende Ezra 4:2. Leo tunapita kwenye ushahidi wa maneno alafu tutazungumza tena baadaye. Bwana asifiwe. Ezra 4:2. Umefika hapo? Hebu sema adui za Yuda na nani? Na Benjamini. Yaani wale ambao wamekaa hawataki chochote chema kitokee kwako. Wakafanyaje? Anasema waliposikia ya kuwa wana wa uhamisho wanamjengea Bwana Mungu wa Israeli hekalu. Sasa pale kwenye hekalu iweke ile biashara yako au weka ile kazi yako yoyote tu iweke hapo kwenye hekalu. Waliposikia, maana si walisha kupiga vita, vitu vikafa, Mungu anafanya tena kingine matengenezo, si ndivyo? Kwa anasema hawa adui za Yuda na Benjamini waliposikia, walipofanyaje? Sikia kwamba wana wa uhamisho wanamjengea Bwana Mungu nini? Hekalu. Anayemjengea Bwana hekalu ni Zerubabeli tuliyemsoma kule, si ndivyo? Twende mstari wa pili. Akafanyaje? Wakamkaribia. Nani ambaye anafanyaje? Anajenga. Tunaelewana? Kwa hiyo ndo maana kitu chochote unachokifanya kwa mikono yako, wako adui ambao wanakukaribia. Sasa wengine huwa tunawakaribisha kujenga pamoja na sisi. Shida ndo inaanzia hapo. Wakafanyaje? Anasema na wakuu wa koo za mababa wakawaambia, na tujenge sisi nasi pamoja nanyi, kwa maana tunamtafuta Mungu wenu kama ninyi, nasi tumemtolea dhabihu tangu zamani za Esarhadon mfalme wa Ashuru aliyetupandisha mpaka hapa. Ehe. Mungu anamwambia Zerubabeli, mikono yako imeweka nini? Msingi, si ndivyo? Ila kumbuka kuna vita hapo njiani. Adui zako hawatatamani ufanikiwe, si ndivyo? Wamefanya uganga njia panda, haijatosha, lakini wamekukaribia, wanakwambia tuje tujenge pamoja. Kwa hiyo wale Zerubabeli akagundua kwamba hapa ninaingiliwa. Ndio maana nikakwambia jifundishe kuiombea mikono yako. Kila kitu unachokipokea kwenye mikono kichape maombi kadiri unavyoweza.
Haijalishi umeenda dukani umenunua kitu, kile kitu kiombee, maana kila duka lina madhabahu. Mstari wa pili, twende pale. Wakamkaribia nani? Zerubabeli na wakuu wa koo za nani? Za mababa. Wakamwambia, na sisi tujenge pamoja nami. Tunahitaji kujenga. Yaani akileta tofali na sisi tunaleta tofali. Sasa mimi nikawaza, kama kweli hawa watu wangekuwa wanaleta tofali za kweli, ilikuwaje Roho Mtakatifu amzuie Zerubabeli wale watu wasiweke tofali? Kwa nini nimesema Roho Mtakatifu? Twende kwenye Zakaria, kwa sababu nitakufundisha kumkaribisha Roho Mtakatifu ili ashirikiane na wewe kwenye biashara au kwenye mahali popote ambapo pana vita. Twende kwenye, tutarudi hapa, twende kule Zakaria 4. Zakaria 4 mstari wa 6. Uone kabla hajafika mstari wa 9 anasemaje. Zakaria 4 mstari wa 9. Zakaria 4 mstari wa 6 anasema, akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo. Hebu sema si kwa uwezo. Si kwa uwezo. Kwa hiyo hauwezi kujenga ukuta kwa nguvu zako. Unatakiwa kufunuliwa na Roho wa Mungu, si kwa uwezo. Tunaelewana? Tatizo huwa tunafanya biashara nyingi na mambo mengi kwa akili zetu, tutapigika. Mimi nakwambia wewe, kama ni mtu wa kumsikiliza Roho Mtakatifu, msikilize. Ndio maana Mungu anamwambia lazima Roho Mtakatifu akae katikati. Hivi vitu sio kwa nguvu wala si kwa uweza, ni kwa Roho wangu. Tunaelewana? Tunaelewana? Ndio kule anamwambia sasa, mikono yako imeweka misingi na mikono yako itafanyaje? Itakamilisha. Wengi tunafanikiwa kuweka misingi ila hatukamilishi. Bwana asifiwe. Si tunaelewana kanisa la Bwana? Tunaelewana kanisa la Bwana? Kwa hiyo unarudi sasa kule kwenye Ezra, twende kwenye Ezra 4. Lakini Zerubabeli na Yoshua na wakuu wengine wa koo za mababa katika Israeli wakawaambia, ninyi haiwahusu. Haiwahusu nyie. Hii kazi ni ya kwangu. Hii biashara haiwahusu. Siwezi kuwakaribisha mfanye pamoja na mimi. Kuna watu tumewakaribisha, ase wanatumaliza. Tunaelewana? Tumewakaribisha, lakini ndio wanafanyaje? Wanatumaliza. Na macho ya rohoni hatunayo. Ndoa nyingi zimemalizwa na tuliowaruhusu wakatusogelea. Familia nyingi zimemalizwa na tuliowaruhusu wakatusogelea. Sio kila mtu unamruhusu akusogelee kwenye maisha, hata kama mnashirikiana naye kwenye ibada, maana shetani naye ana maajenti wa kwake. Kuna siku niliwaambia shetani haogopi kumfanya mtu akaokoka kwa ajili yako, maana yeye anachotaka ni kuharibu. Wamejaribu uganga umeshindikana, wamejaribu uchawi umeshindikana, wameamua kuja live wao. Bwana asifiwe. Hebu angalia, angalia, we mwenyewe unajua walikujaribu ofisini wakakushindwa, wanakuja live. Yaani hivi shetani haoni aibu kumhamisha mtu kutoka halmashauri nyingine kuhamia halmashauri yako kukumaliza. Kwa hiyo haijalishi ulipata hicho kitu kwa maombi, lakini hakikisha unaomba zaidi. Kwa anasema baada ya kuanza kujenga, yani baada ya kuanza biashara mpya, baada ya kuanza kazi mpya, huyu hapa kwa staili nyingine amekuja live. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi wananielewa? Wangapi? Nini kinatafutwa ili usijenge, ili usifanikiwe? Kwa watu wengi sana tumezuiwa pasipo kujua. Lakini Zerubabeli anasema moyoni mwangu nikasemeshwa Usishirikiane nao. Ninakuombea katika jina la Yesu, iwepo sauti ndani yako kukuzuia kuingia kwenye kila mtego wa adui. Si vibaya kukataa. Si vibaya kukataa. Amekushirikisha wazo, unamwambia hapana. Kwa sababu gani? Kila mtu ana madhabahu ya kwake, na ukifanikiwa anaweza akafikiri ni ile madhabahu yake. Ndio maana ukienda kwenye Wakorinto anasema pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Kuna ushirika gani kati ya nuru na giza? Kwa hiyo kuna watu wengi wana maelekezo ndani ya mioyo yao ya vitu vya kufanya, lakini hawajasikiliza kwenye site bila kujijua. Kwa hiyo shetani haogopi kuzitengeneza hasara nyingi sana kwako, alafu unapoziona hasara unaanza kusema hii biashara nifunge. Ukifunga analeta wa kwake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kitu ambacho nataka ukione ni kwamba katika kila unachokifanya ili kukwepa huu mtego wa adui, jifundishe kuomba nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa andika vitu vifuatavyo. Ni wazi kuwa kuna vita ya kuanza jambo iliyo tofauti na vita ya kumaliza. Kuna watu wameshinda vita ya kuanza, kuanzisha, maanake kuanzisha. Wameshinda vita ya kuanzisha, lakini vita ya kumaliza imewatoa nje. Tunaelewana? Tunaelewana? Na hizi ndizo zinakutana na watu wengi sana. Unakuta tulipambana kupata kazi kwa jasho, tumeipata kazi, lakini tukakutana na vita mpya kwenye kazi. Bwana asifiwe. Umepambana, haujajua kwamba kuna vita unashinda ya kwanza. Ndio ile ambayo alishinda Zerubabeli. Mikono ya Zerubabeli ikaweka misingi, lakini katikati ya kuweka misingi, anapoendelea inakuja vita nyingine ya maadui kujigeuza marafiki. Tunaelewana kanisa la Bwana? Tunaelewana kanisa la Bwana? Kwa hiyo lazima uombe Mungu akufungue macho yako ili kuweza kujua hata watu ambao unashirikiana nao. Jambo la pili, sawa sawa, eh? Jambo la pili nimesema kuna vita ya kwanza na kumaliza, lakini kuna watu ambao ni wepesi kuanzisha jambo na kubuni, lakini sio rahisi kwao kuiona faida. Ni waanzilishi wazuri sana wa vitu na wanabuni vitu vingi sana na wana maarifa mengi sana, lakini shida imekuja kuipata faida. Wana kazi nzuri, wana biashara nzuri, lakini shida inakuja kwenye faida. Kwa nini? Vita ya kwenye mikono, vita ya kwenye mikono ndio hii faida inafichwa. Lakini jambo lingine sasa, watu hawa ni watu ambao maisha yanakuwa namna hii. Wengi sasa wameanzisha vitu vimeishia katikati. Wameanzisha vitu vimeishia katikati. Ulipata pesa pa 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 pa, ukaweka na msingi hapo, lakini mpaka leo hakuna kunyanyua. Bwana asifiwe. Nyumba kila siku unaiangalia pale pale, unasema Bwana nasikia kwamba, Bwana nasikia kwamba. Umefanyaje? Umebariki wengi. Na mimi, na mimi, na mimi mwaka wa kwanza, na mimi, na mimi mwaka wa pili, na mimi, na mimi. Vita kwenye mikono. Tunaelewana wapendwa? Tunaelewana wapendwa? Tunaelewana wapendwa? Lakini isitoshe hiyo, vita nyingine kwenye mikono unaweza ukaiona. Kuna watu ambao wamejenga lakini hawakai humo ndani. Na mimi nimeshuhudia kabisa watu waliojenga hawakai ndani. Bwana asifiwe. Hivi hamjawahi kushuhudia mtu amejenga lakini anakaa kwenye nyumba kupanga? Alafu kodi anaolipia kwenye nyumba ya kupanga na kodi anaochukua kwenye nyumba yake ni vitu viwili tofauti.
Bwana asifiwe. Mimi nimeshuhudia hayo, na baada ya kuja kuchunguza sana, kumbe ni mtu alikuwa anapigwa tu kwenye swala la uchumi. Wamefunga pale kwamba huyu akifunguka atakuwa na ubora kuliko mimi, kwa hiyo akamcheza pale, na huwezi kumwambia kitu, anakupa sifa zote ambazo unajua nyumba yako. Sasa unamuuliza kwa nini ulijenga ile usijenge kama hii hapa? Uwezo wa kujenga kama hiyo unaishi upo. Anakuambia ukikaa sijui mjini katikati unaona sijui mabehewa manini. Bwana asifiwe. Vita ya mikono. Tunaelewana wapendwa? Tunaelewana wapendwa? Lakini watu hao ambao wana vita ya mikono, maana yake havimaliziki vitu. Ndio ambao tumekuwa tukisema nao kila siku, vitu visivyokaa. Napata mshahara lakini hakuna kitu kinachoenda, au plani zinabadilika, unakuwa na nyingine. Wengine wanakuwa na mipango isiyotekelezeka. Andika hivi: moja, ogopa, hiyo tumehama. Ogopa watu wanaolazimisha kufanya jambo pamoja na wewe. Na wengi tumekutana nao, watu wanaolazimisha tufanye jambo kwa ushirikiano. Ogopa watu wanaotaka ushirika na wewe. Bwana asifiwe. Tena kwa lazima, wanakulazimisha uwe na ushirika nao. Ogopa sana. Maanake nyuma ya ushirikiano kuna agenda. Mkono wa kuume wa shirika unaopewa umebeba kusudi jema. Kuna mkono wa shirika uliobeba uharibifu, na hauwezi kugundua kama hautaomba. Sio kila mkono wa kuume na mkono wa shirika unaopewa umebeba kusudi jema. Kuna mkono ambao unapewa lakini umebeba cha kwake. Mfano wa mkono wa kuume, mkono wa shirika unaweza kupewa, unaweza ukaangalia kwenye Wagalatia 2:9. Anasema hivi: tena Yakobo na Kefa na Yohana waliosifika kuwa ni nguzo, walipoitambua ile neema niliyopewa. Hawa ni watu wa Mungu, wameitambua neema uliyopewa. Bwana asifiwe. Si kila mtu ana neema aliyopewa na Mungu. Wengine walipotambua kwamba Prosper ni mchungaji, si wanakupa mkono wa shirika. Walipotambua kwamba ni mfanyabiashara, wanakupa mkono wa nini? Wa shirika. Nikasema tambua hiyo mikono ambayo unapewa ya ushirikiano ambayo unapewa. Anasema walinipa mimi na Barnaba mkono wa kulia wa kuonesha ushirikiano. Wa kuonyesha nini? Kwamba sisi tuko pamoja. Anasema ili sisi tuende kwa mataifa na wao waende kwa watu wa tohara. Twende chini kidogo uone walivyomgeuka. Mstari wa 10 anasema ila neno moja alituambia tuwakumbuke maskini. Aya, twende. Katika haya maisha tulionayo kuna watu tunaweza kuwaamini tukawapa nafasi, lakini katika kuwaamini huko ndio hao hao wakatuzima. Ndio maana nimesema kuwa makini sana na kila mkono wa shirika. Kuna watu wengine wanaweza wakawa washauri wazuri leo, lakini usizani ni washauri wazuri milele. Wanaweza wakakuzamisha kwenye shimo tena. Anasema mimi nilishindana naye kwa sababu haimaanishi kunipa mkono wa shirika ndio nikusikilize kila kitu. Bwana asifiwe. Haimaanishi kwamba ulinisaidia mwaka jana ndo niwe chawa wako milele. So unajua kuna mtu anataka akikusaidia leo umnyenyekee. Ufanyaje? Umnyenyekee. Sasa huyu anasema nilishindana naye uso kwa uso kwa sababu alistahili hukumu. Nini alikifanya? Kwa maana kabla hawajaja watu kadhaa waliotoka kwa Yakobo, alikuwa kila pamoja na watu wa mataifa. Umeelewa? Anasema lakini hao walipokuja akarudi nyuma akajitenga. Yule yule aliyekupa mkono wa shirika anarudi anakuacha. Bwana asifiwe. Kuwa Makini sana na mkono wa shirika unaopewa. Na unakuwaje makini? Ndio maana Mungu anamwambia Zerubabeli, ili uweze kuanza na kumaliza, sio kwa nguvu zako wala sio kwa uweza wako, bali ni kwa Roho wangu. Na kuombea katika jina la Yesu, kwenye kila unachokifanya, Roho wa Bwana aambatane na wewe. Neema ya Bwana itembee na wewe kila mahali, sio kwa nguvu wala sio kwa uweza. Ukienda kwa akili zako atakumaliza. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mikono ya kwako Mungu aitie nguvu. Mungu akusaidie, akuepushe na kila mtego wa adui na mtego wa mauti. Bwana asifiwe. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Kwa hiyo sasa utakachoanza kugundua ni kwamba kila anayekuja kwenye maisha yako utajifunza kumwombea na kumuuliza Roho Mtakatifu kwamba huyu anayekuja amekuja kwa nia njema ama kwa njia mbaya. Nikaandika pointi moja hivi, nimeandika hivi: Mungu hajakataza ushirika na watu, lakini amekataza kumsahau yeye katika ushirika huo. Kuna watu wanakuja kwenye maisha yako ili ukifanya ushirika na wao umsahau na Mungu wako. Kwa hiyo hicho kitu ndo Mungu hataki. Na hauwezi kuwajua mwanzoni, lazima upate neema ya kujua. Tunaelewana kanisa la Mungu? Tunaelewana kanisa la Mungu? Kwa hiyo maombi makubwa leo tutakayokwenda kuyafanya, tunamwambia Mungu, yeyote ambayo amebeba agenda isiyo kwenye maisha yangu asipate nafasi. Bwana asifiwe. Na lolote ambalo limetamkwa kwenye mikono yangu libatilishwe, na kila udhaifu uliokaa kwenye mikono Mungu na auondoe. Kila hofu iliyoachiliwa kwako na iondoke kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kanisa la Bwana mnanielewa? Kanisa la Bwana mnanielewa? Kwa hiyo lazima tuombe kwa namna hiyo. Kwa hiyo neema ya Mungu ikae na wewe, itembee na wewe kila mahali. Kama walikugeuza wa kuwafaidisha wao, leo na iondoke hiyo kazi, wewe ukafaidike wewe mwenyewe. Kwa sababu wale waliokuwa wanawalazimisha Zerubabeli kujenga nao ilikuwa sio kwa faida ya Israeli, ni kwa faida yao. Kuna watu wanakuja kwenye maisha yetu sio kwa faida yetu, ni kwa faida yao. Hawa hatuwezi kuwakubali. Tunaelewana kanisa la Mungu? Tunaelewana watoto wa Mungu? Kila ambaye anakuja kwako kwa faida ya kwake aondoke kwa jina la Yesu.